Kwenye kipindi cha mwanadamu, kila mwanadamu kuna nyakati za aina kuu mbili. Kuna vipindi viwili. Kipindi cha kwanza ni kipindi mwanadamu anapitia maisha ya njaa. Kuna kipindi cha njaa. Kipindi cha pili ni kipindi cha shibe. Kwamba kuna kipindi cha kupitia ukata, kwa maana ya maisha magumu, misukosuko ya kimaisha, lakini kuna kipindi cha kustarehe. Tuko pamoja? Sasa lazima hayo mambo yajue yote, kwamba hapa ulipo uko kwenye wakati gani. Na asilimia kubwa ya watu wengi wanaanza kwenye maisha ya njaa, alafu wanamaliza kwenye maisha ya shibe. Unisikize vizuri sana. Kwenye maisha ya njaa ni hatari kutokujua kutumia muda wako vizuri kwa ajili ya ubadaye. Ukifanya mchezo kwenye kipindi cha kwanza, kipindi cha njaa, ukawa mzembe, kipindi kitakachokuja, kipindi cha shibe hakitatokea, utakuwa na njaa mpaka unazeeka. Lazima ujue namna ya kutumia muda wako kwenye kipindi cha njaa. Kipindi cha njaa kinapokuja kinasababisha mtu ajue vitu vingi, ajue namna ya kufanya kwa ajili ya ubadaye wake. Na ndio maana wanadamu wengi waliofanikiwa ni wale walioharibikiwa kwanza. Huwezi kufanikiwa kama hujapitia kipindi cha kuharibikiwa. Kuna mtu ananielewa sawa? Huwezi kuwa na mafanikio baadaye kama hujapitia kuharibikiwa. Huwezi kuwa mwalimu wa ndoa kama hujawahi kuachika. Huwezi kuwa baba mwenye nyumba mzuri kama hujawahi kukaa kwenye nyumba ya kupanga. Kwa hiyo ukae kwenye nyumba ya kupanga kwanza, ufahamu zile adha za wapangaji wanazozipata. Hata utakapokuja kujenga nyumba baadaye, utajua namna ya kucontrol wapangaji wako. Kwa lazima ujue hivyo vitu vyote. Kuna wakati wangu hata mimi mwenyewe napitia wakati mwingine. Kuna mtu anaweza akaona anapitia wakati fulani akasema pamoja na upako wote ule unapitia wakati fulani na maana Mungu hayupo. No, ni kipindi changu cha mapito kwa ajili ya kesho. Kila kitu unachokiona katika ulimwengu huwa kinajaribiwa kwanza, kinapitishwa kwenye moto. Kikipita kwenye moto alafu kikateketea, maana yake hakifai kutumika. Kuna mtu ananielewa sawa sawa? Sasa kuna kipindi cha maisha ya njaa na kuna kipindi cha maisha ya shibe. Kipindi cha maisha ya njaa ni ile wakati mtu anapitia magonjwa, kufukuzwa, kuachwa, kutengwa, kukosa fedha, kufukuzwa kwenye nyumba za watu, kukosa nguo za kuvaa, watoto kuugua, kuachwa na mume. Unapitia kipindi fulani cha maisha fulani. Ni maisha ya njaa yale, maisha ya kuhitaji kitu, kipande cha mkate, maisha ya kutafuta kushiba. Kwa hiyo unapitia wakati fulani ambao ni wakati mgumu. Unapokuwa unapitia ule wakati, usiseme Mungu hakuoni au Mungu hayupo. Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio maana unamuona Yusufu sasa. Hakuna matatizo, hakuna ikulu. Ikulu inazaliwa na matatizo. Mtu aliyefanikiwa ambaye hajawahi kupitia misukosuko fulani fulani ya kimaisha lazima ataanguka haraka, kwa sababu hana kinga, hana uelewa wowote kuhusu maisha. Lakini mtu ambaye amepitia misukosuko, amepitia mateso, amepitia kuachwa, kufukuzwa, atakuja kuwa mwalimu wa watu wengine baadaye, na mwalimu wa watoto wake pia, na mwalimu wa maisha yake pia. Unaweza ukaingia kwenye maombi ukamwomba Mungu, ukaanza kuomba katika jina la Yesu, ninabomoa ngome za shetani, ninavunja ngome za shetani kuanzia leo, nateketeza, naachia moto. Ule moto ukaenda ukasababisha baada ya kumaliza maombi matatizo yakaanza. Alafu wewe ukasema nilikuwa kwenye maombi, nimeomba sana, nilitegemea Mungu angalau anijibu nione kuna kitu fulani kinazaliwa. Kumbe Mungu ndiyo njia nzuri ya kuanza kukujibu. Kwamba umemaliza maombi, Umemaliza maombi, ghafla tu, ghafla tu, ghafla tu limetokea jambo la ajabu. Unashangaa baada ya Mungu kukusaidia mwenye nyumba asikufukuze kwenye nyumba, anakufukuza siku hiyo hiyo. Alafu anakufukuza kwa matusi mazito na kashifa nzito. Toka hapa, kalale kanisani kwenu. Unaokwenda kuomba huyo Mungu akusaidie, toka hapa. Unatoka kwa aibu pale. Akili inakwambia ina maana Mungu hanioni? Kumbe Mungu ameamua mtume malaika wake amuingie mwenye nyumba, ampande kichwani, aweuke, akutukane, Akufukuze. Umemaliza maombi ya mfungo tena ya mlimani, vitu vyako vinatupa nje ya uwanja pale. Nini kinachotafutwa? Mungu kuna mahala anataka akupeleke, lakini kwa sababu ya kutokufahamu wewe utaanza kulalamika, na unapoanza kulalamika ndipo Mungu anapochukua zile baraka, zinafunga zile baraka. Na ndio maana ukimwangalia mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu mwenye hekima kubwa. Alipopitia wakati mgumu hakutaka kuongea neno lolote lililo baya mbele za Mungu, kwa sababu alifahamu nyakati. Laiti kama angeongea upumbavu asingevuka Ayubu. Ndio maana mke wake akamwambia, mpumbavu wewe, mkufuru huyo Mungu ufe, achana naye, Mungu hakufai huyu. Anawezaje kuruhusu mifugo inakufa, watoto wanakufa, mali zinaibiwa, unakuwa mgonjwa, anawezaje kuruhusu? Mkufuru. Ayubu anamwambia mkewe, umenena kama mmojawapo wa wanawake wapumbavu. Kwa nini? Kwa sababu alimuona huyu mama hafahamu wakati wa Mungu kutenda kazi. Bila shaka Ayubu aliachana na mke wake, bila shaka, kwa sababu alipitia mateso kiasi kwamba alikosa mpaka sehemu ya kulala. Baada ya kushinda yale majaribu, mbele yake kulikuwa na baraka kuu mbili. Baraka ya kwanza alipata mali katika ulimwengu, na baraka ya pili aliingia mbinguni. Mpaka leo tunamsoma kwenye Biblia, amelala kwenye kifua cha Ibrahim, baba wa imani. Tajiri aliyekuwa duniani mwanzoni akiwa na mali, akiwa na ukwasi mwingi, anamuona Ayubu afai kwa sababu ya mateso na majaribu anayopitia. Leo tunamuona kule mbinguni tajiri anamuomba Ibrahimu Lazaro amsaidie. Kwa hiyo kuna maisha fulani unapita hapo ulipo. Si kwamba unapita kwa sababu wewe ni mbaya. No, kuna mahali unataka kupelekwa. Si vizuri sana kuanza kipindi cha maisha ya shibe, sio vizuri sana. Na asilimia kubwa watu wanaoanza na maisha ya shibe baadaye wanakuja kupata matatizo. Ni kitu gani kinakufanya umpeleke mwanao shule? Ni kwa sababu unafahamu umuhimu wa shule, si kweli eh? Ni bora kuanza na maisha ya njaa kuliko kuanza na maisha ya shibe. Ukianza na maisha ya shibe utamaliza vibaya. Maisha ya njaa ni mwalimu bora anayekupa kumaintain kile utakachopewa na Mungu baadaye. Maisha ya shibe unapoanza nayo hayawezi kukupa kuwa mwalimu, ila yanakupa kujisahau kuhusu kesho. Kwa sababu ukisha kuwa mzee huwezi tena kutafuta fedha, huwezi. Lakini unapokuwa kijana ukaanza na yale maisha ya njaa, maisha ya njaa yanakupa elimu ya kujua nini ufanye kwa ajili ya kesho. Na ndiyo maana fuatilia watu waliopitia maisha ya njaa sana kwenye maisha haya ya kawaida, baadaye wanapokuja kupata, wanapata jumla mpaka wanakuwa na uzee mwema. Maisha ni mwalimu mzuri sana atakayekufanya uione kesho kuwa njema. Maisha ni mwalimu mzuri atakayekufanya, maisha ya njaa ni mwalimu mzuri atakayekufanya kesho uonekane ni mtu mwenye heshima. Maisha ya njaa yanampa mtu discipline, anajiheshimu yeye mwenyewe, anajua nini afanye ili kizaliwe kitu kingine. Maisha ya njaa. Kwa hiyo kipindi kigumu unapokianza ni vizuri kuliko kuanza na kipindi cha shibe. Kipindi cha shibe kinaweza kukutengenezea kesho iliyo mbaya. Lakini watu wengi, na mpango wa Mungu ni kwamba asilimia kubwa ya wanadamu huanza na maisha ya njaa, matatizo, alafu wanamaliza vizuri. Sasa unapokuwa kwenye maisha ya njaa alafu ukawa ni mtu ambaye hujitambui, kesho itakuwa mbaya zaidi. Ndio wale watu ambao hawaelewi vipindi kwenye maisha ya wanadamu. Anapitia maisha fulani magumu, kwenye yale maisha anayopitia yeye ni kumlalamikia Mungu kwamba Mungu hamuoni. Analalamika, Mungu hayupo, Mungu hanioni. Kama Mungu angekuwepo nisingepita pale. Kama Mungu angekuwepo nisingekuwa hivi. Usilalamike. Kuna mahali unapitishwa ili uwe mwalimu bora wa baadaye, kwamba utakapopewa mali utajua namna ya kuzimaintain zile mali, utajua namna ya kuzitunza zile mali. Kwa mfano, ukiingia kwenye Biblia utamkuta mtu mmoja anaitwa mwana mpotevu. Mwana mpotevu amezaliwa kwenye familia ya baba yake. Baba alikuwa mtu tajiri, mtu mwenye mali.
Wakati amezaliwa kwenye ile familia, wakati anakuwa, hela zipo. Akiingia kwenye friji vyakula vya kutosha, nyumba ya gharama, magari yapo mengi pale. Amemuomba baba yake sehemu yake ya mali, ametoka pale amekwenda kutapanya mali kwa uasherati na kwenda kulewa na kufanya anasa. Akapoteza zile mali zote. Baadaye mali zimeisha, anarudi kwa baba yake, anamuomba mpaka baba, baba naomba unisaidie angalau niwe mtumwa wa watumwa wako uliowaajiri. Kwa nini? Kwa sababu ametapanya mali. Na kitu gani kimemfanya atapanye mali? Ni kwa sababu hana uchungu nazo, amezikuta baba nazo zipo. Leo ukipewa simu nzuri ya gharama, yani umezaliwa tu nganta, umekuwa na miaka 15, 16, 17, 20, ukapewa simu ya 500,000, na wakati huo hujawahi kuhangaika na kitochi kwa muda mrefu. Ukipewa smartphone ya 500,000 hauwezi kuiheshimu, utaona cha kawaida tu. Kwa nini? Kwa sababu hukutafuta wewe na haujawahi kuona au kujua uchungu wa kutafuta ile simu kuipata. Narudia, kuna kipindi unapita, si kwamba Mungu hakupendi, anakupenda, anakupitisha pale ili akupeleke hatua nyingine iliyo nzuri. Leo ukipewa kiatu cha gharama na wakati huo hujawahi kuvaa ndala ukaenda nazo kanisani, hujawahi kuvaa ndala ukaenda nazo ukweni, ukasikia ule uchungu wa kwenda na ndala ukweni, ukasema vibaya. Ukipewa kiatu na wakati hujawahi kupitia kwenye maisha ya kukosa kiatu, hautakiheshimu kile kiatu, na aliyekupa hutamheshimu. Utaona ni kawaida tu kwamba ni wajibu wake kukupa. Lakini kama ulishapitia maisha ya kukosa viatu, umetafuta fedha mwenyewe kununua kiatu cha namna ile cha gharama, hujaweza kununua, akatokea mtu akakupa, utamheshimu na kiatu chenyewe utakiheshimu. Kwa kuna ukata unaweza kupita, yule ni mwalimu wa kesho yako. Narudia, kuna ukata unaweza kupitia, yule ni teacher wa kesho yako, anakufundisha kuwa hodari baadaye. Mungu anataka kuwaokoa wana wa Israeli. Anamfuata mtu mmoja anaitwa Musa. Musa tangu amezaliwa, alipozaliwa, misukosuko yake mikubwa ilianza wakati anazaliwa. Akatupwa kwenye maji, anakuja kuokolewa, kupelekwa ikulu, anakaa pale. Baadaye anatoka ikulu, anaenda kuchunga ng'ombe, anahangaika, anashinda polini. Amekaa polini kwa muda mrefu, amekuwa mchungaji wa ng'ombe, kondoo, mbuzi. Amechunga kwa muda mrefu, amechunga wale ng'ombe kwa muda mrefu. Na ujue hakuna mchungaji ambaye anaweza kuchunga kama hana fimbo. Kwa hiyo amekuwa ni mchungaji wa muda mrefu akiwa polini. Wakati anachunga akiwa polini, amechunga kwa muda mrefu, Mungu anamtokea Musa kumpa kazi ya uchungaji kwa sababu amewahi kuwa mchungaji. Amemtoa ikulu, yuko ikulu. Mungu anataka Musa achunge watu wake. Mungu baada ya wana wa Israeli kuanza kumwomba, akamfuata Musa, akamwambia umemaliza mafunzo ya uchungaji, twende.